La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la kwanza, kipindi cha kawaida, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Samueli. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 4, aya ya 17 hadi ya 19 na sura ya 10 aya ya kwanza. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya 13 hadi aya ya 17. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alitoka akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea, akawafundisha. Hata alipokuwa akipita, akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa, Kristo amekuwa akitumia mifano mbalimbali kuonyesha yeye ni nani na alikuja kwa ajili ya nini. Katika maandiko matakatifu tutamsikia akijizungumzia kama mchungaji anayetafuta kondoo aliyepotea, kama msafiri anayemsaidia aliyejeruhiwa na wahalifu, na mifano mingine mingi. Katika Injili ambayo tumesikia leo, Kristo anajitambulisha kama tabibu, yaani daktari, ambaye kipaumbele chake ni kuwatibu wagonjwa. Anajitambulisha kama daktari akijibu malalamiko ya wanasheria na viongozi wa dini ambao wanamlalamikia Kristo kwa kuongozana na kula pamoja na wenye dhambi na watoza ushuru. Walikuwa wakilalamika kwamba Yesu anakaa na kula na wadhambi. Injili takatifu inatuambia kuwa walikuwepo watoza ushuru wengi na wenye dhambi wengi kati ya wale waliomfuata Kristo. Katika nyakati hizo za Yesu, viongozi wa dini waliwatenga na kuwaogopa wale ambao walitambuliwa kama wadhambi kwa hofu ya kwamba wadhambi hao wakiwepo watoza ushuru wangewatia unajisi. Yesu anaonyesha mpango na mawazo ya Mungu juu ya wadhambi ulivyo tofauti na mawazo yetu. Anamuonyesha Mungu kama anayetaka kuwa na muungano na sisi bila kujali wengine wanatuonaje sisi au wenyewe tunajionaje. Kristo hatusubiri tubadilike kwanza ndio awe rafiki yetu. Kristo hatutengi kama tumeshindwa kuwa vile anavyotaka tuwe. Anaendelea kuwa na sisi hata katika madhaifu yetu na madhambi yetu ili aweze kututia nguvu ili daima tuishi kama watoto wa Mungu siku zote. Kama tabibu anavyojishughulisha na wagonjwa ili kuimarisha afya zao, ndivyo Bwana anavyojishughulisha nasi katika kutusaidia tuzidi kuwa watoto wazuri wa Mungu. Wajibu wetu mkubwa ni kutambua kuwa sisi ni wagonjwa na tunamhitaji tabibu ili aweze kutuponya kama Lawi alivyofanya. Alitambua kuwa yeye ni mdhambi na anamhitaji Yesu Kristo ili aweze kumponya, na ndiyo maana baada ya kusikia sauti ya Yesu ikimwalika amfuate hakusita, bali alimfuata bila kuuliza. Ikimwalika amfuate, alimfuata bila kuuliza. Tujiulize ni kwa namna gani tumekuwa waaminifu na watiifu kwa mwaliko wa Yesu wa kumfuata. Kupitia sakramenti ya ubatizo tumepewa mwaliko wa kumfuata Kristo, na mwaliko huo unaendana na wajibu. Tujiulize, je, ni kwa namna gani tumeziishi ahadi zetu za ubatizo ambazo ndio wajibu wetu katika mwaliko wetu wa kumfuata Kristo? Daima tukumbuke kuwa Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili waweze kutubu. Toba ni hali ya kukiri kwamba nimekosa na kuomba msamaha wa kosa langu. Tunapokosea tunapaswa kuomba toba ili tusamehewe makosa yetu, yaani yale tuliyomkosea Mungu na wenzetu. Tukitambua kuwa sisi ni wakosefu, hatutakuwa wagumu wa kutamka maneno kama vile samahani, nimekosa, unihurumie, sitarudia tena na mengine yanayofanana na hayo. Mara nyingi tumekuwa kama Mafarisayo na wanasheria ambao tumewasikia katika Injili, tukiwaona wengine kuwa ni wakosefu wa dhambi na wasiostahili na kujiona kuwa sisi tunastahili kuliko wengine. Leo tumepewa mwaliko wa kutambua kuwa tu wakosefu na kupokea mwaliko wa Yesu wa kumfuata ili tuweze kupata msamaha wa makosa yetu. Kila mmoja wetu ajiulize, ni kitu gani kimenifanya nishindwe kuitikia wito wa Mungu wa kumfuata? Yawezekana tunawaogopa wale ambao wanatuzunguka, marafiki zetu na wenzetu, tukihofia kwamba watatufikiriaje au watatuonaje. Leo tuige mfano wa Lawi ambaye hakuogopa watu na jamii yake, bali aliangalia hali yake ya dhambi na akamfuata Yesu Kristo ili apate kuwa katika muunganiko naye. Tujiulize pia ni kwa namna gani sisi tumekuwa kama Mafarisayo ambao tumewasikia, yaani kuwa kikwazo kwa wengine kumfuata Yesu. Yawezekana nimekuwa nikimzuia mke wangu, watoto wangu na wote ambao nina mamlaka juu yao kwenda kanisani kusali. Yawezekana pia nimeshindwa kutimiza wajibu wangu kama mzazi na mlezi, kuwahimiza na kuwakumbusha wanangu wajibu wao katika kumfuata Yesu. Yawezekana pia nimetumia vibaya madaraka yangu kwa kuto kuwapa muda wa kusali wale ambao nimewaajiri. Leo tumwombe Mungu atusaidie tubaki waaminifu katika kumfuata na kuwasaidia wengine kumfuata vyema huyu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Corneli Andrea Mbuna wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,